Kusikilizwa mwaka 2016, ilielezwa mahakamani hapo kuwa watu hao wanne wakiwa na bunduki ya kijeshi aina ya AK47 walivamia duka la mfanya biashara anayetambulika kwa jina la Juma Kisieri Kiagata lililopo mtaa wa Rutiginga manispaa ya Musoma na kumpora fedha kiasi cha shilingi milioni 20. Kufuatia ushahidi uliotolewa na mashahidi 27 upande wa jamhuri, ilibainika pasina shaka kuwa watu hao walifanya uvamizi huo na kuweza kupiga risasi kisha kuwatia hofu waliokuwepo katika eneo hilo na kuingia ndani ya duka hilo na kufanikiwa kuiba kiasi hicho cha fedha. Akisoma hukumu iliyochukua masaa zaidi ya matatu, hakimu wa mahakama ya wilaya ya Musoma Mheshimiwa Stanley Mwakiaba amesema kuwa mahakama yake imewatia hatiani pasina shaka watu hao wanne kwa tuhuma wa wizi wa kutumia silaha na kupora fedha hizo, hivyo imeamua kuwafunga jela miaka 150. Akizungumza baada ya hukumu hiyo kutolewa, wakili mwandamizi toka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoa wa Mara, Ananias Kainura, alisema kuwa wameridhishwa na hukumu hiyo.
Tunaamini mahakama imetenda haki. Kwa hiyo kwa kawaida tunashukuru pia kushirikiana ambao tumepata kutoka jeshi la polisi ambao tunafanya nao kazi kwa karibu. Kama jeshi la polisi na idara ya mashtaka tunafanya nao kwa karibu, tumeweza kupata mashahidi kwa wakati, vielelezo vyote vimekuja kwa wakati na tumeweza kupata kile ambacho kwa tunakitaka ili kuonyesha jamii kwamba chochote kinachotokea serikali iko makini, jamii iko makini, itapeleka mahakamani, itasimamia kesi na wale waweze kupata adhabu wanayostahili.
Nimeridhika na hukumu iliyotolewa na mahakama, imekuwa imetenda haki. Pia mimi nipende kuwashukuru jeshi la polisi kwa kazi kubwa iliyofanya baada ya mimi kuwa nimepatwa na tukio hilo.
Pamoja na hukumu hiyo, mahakama hiyo pia imeamuru mali za watu hao wanne kutaifishwa ili kufidiwa hasara aliyoipata mmiliki wa duka hilo, huku ikilitaka jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa mali zaidi zingine walizonazo. Toka hapa.